Acha nikuonyeshe picha ya mtoto wangu aliuliwa na askari. Huyu ndio Cynthia Waithera.
25th September 2013. The silence in the crowded Korogocho slum was shattered at 4:30 p.m. Minutes after the Standard 2 pupil returned home from school. Police had just executed a 17-year-old boy claiming he was a wanted criminal.
Sasa raia akakasirika. Raia kwanza kupiga askari na mawe akiwakimbiza, si ndio mtoto alitokea shule akakuja akachange saa 4:30, yeye anatokeanga 4:30. Akasema anasikia njaa, akachukua 10 akaenda akabuy chipo. Sasa hapo pa chipo ndipo alishutiwa akiwa hii side nyingine, akikuja sasa hivi ashabuy chipo ni kuenda naenda home.
Na saa hiyo ndio aende auliwe. Aliniwacha nikifua, nilimtoa socks nikifua hivyo. Kuandika hivi tu hivi. Nikasikia bunduki zimelia, nikaita wamama nikamwambia, "Kai kimbieni, mniangalie huyu mtoto juu anaweza kuwa yeye ndio ameshuti." Unasikia yenye nimesema? Dakika ya mwisho ndio niliitwa na jirani yangu akaniambia, "Kuja madha, mtoto ameshutiwa." Kumbe mtoto amepelekwa huko Lucy, Mama Lucy.
Fika huko akaambiwa na daktari mtoto ashakufa, hakuna kenye tunaweza msaidia, na si hatuna city mortuary, tuna mortuary ya kuweka hii maiti. Chukueni maiti mrudishe mahali mmetoa, juu ni kesi ya askari.
Nikaangalia kwa mfuko, sina hata shilingi 10, sina hata nduru kwa mfuko. Nilikuwa na resho, nilikuwa tu nibebeba, nimechukua tu shuka hivi kwa nyumba. Nikajua tu hii shuka nitabeba huyu mtoto. Nilimshika tu mzuri tukawekelewa kwa nduthi.
A single gunshot at close range had ended the promising life of an innocent child, their child. Mary Nungari continues to hold on to the two cartridges she collected from the scene of crime. It's the only solid piece of evidence they have.
Mwenye alimshuti hakuwa mbali na yeye. Alikuwa karibu sana na yeye juu alikuwa ananunua chipo. Huyu mama wa chipo akamfuruta. Sasa ile aliona polisi anashoot, yeye akawachilia mtoto akaingia ndani. Wenye wameona wako wenye wanatoa usaidi.
Nilikuwa nakimbia kujificha juu ya gunshot, everybody ana bend, ziko everywhere. So pale nilikuwa nakimbililia ndio nilikuta naye mtu amebeba mtoto, kuangalia face ndio ni fla juu nilikuwa najua zile mavazi huyo mtoto akiwa hapa, najua zile nguo alikuwa amevaa hiyo siku alikuwa ametoa, juu alipigwa mpaka longi ikatoka.
Mi nilipata maiti chini, na in fact niko na hizo picha kwa hii simu yangu, hata za mtoto akiwa pale chini akiwa amelala vile alikuanga.
The body of the 8-year-old girl would lie right on the spot for 20 hours. Police would not yield to the requests of the community to take the child's body to a mortuary. That to them would perhaps be admission of guilt.
Watu walijitokeza wamama because of the pain ya mtoto. Tulikaa hapa until midnight mpaka the following day 11 a.m. Na tukakaa tukiangalia mtoto, mvua ikanyesha, tukamfunika na karatasi usiku because umbwa walikuwa wanamzingira. Watu walilala wakilia kukakucha.
OCS akatuambia hata mkiandamana, mimi ni askari na hakuna mahali ndapelekwa, ndapigwa tu transfer. Na nyinyi tu ndio mtabaki na uchungu, na mwenye atajaribu kuja kuandikisha statement aandikishe akijua vile anafanya. Sasa hata sijaiandikisha statement.
They should have reported. Never be intimidated. The law and the police and the government is there to protect you. If within the service there are 2 or 3 mischievous officers, we'll pluck them out.
Watu waliogopa. Sasa ametuambia hivyo, si ndaenda anikujie. Na yeye alipigwa transfer. Na nikaona ni ukweli, yeye ni serikali, mimi si mtu.
We don't transfer people as a punishment. So if officers feel that they can go out there, commit offenses, and then say, "I'll just be transferred," these officers are living in the 19th century.
Lakini alifanya mzuri kwenda. Si wake wanasoma na wanaendelea tu. Wetu wako kwa kaburi.
Na baba yao mtoto pia yeye alikufanga 2007 nyakati ya election. Tulimpatanga tu pia yeye ameshutiwa, hata niko na death certificate ya baba yake. Unaona ni painful.
So father and child dead by gunfire.
Hakuna mwenye yako.
A double tragedy for this young mother who was only 26 years old at the time. Out of the estimated 200 victims who die of stray bullets every year, 2 have come from her household. In place of her husband and daughter, she has these official documents confirming their deaths.
Vile huyu mtoi anikufanga, nikajiona niko kwa dunia peke yangu, mimi ni mgonjwa, mtoto amekufa. Yaani nikajiona hata hakuna haja niishi. Mimi nilianza kutumia drugs.
Which drugs?
Huku tunaziitanga Red Devil. Ndio yani hiyo kitu initoke.
She was inconsolable for months until she was blessed with another daughter.
Wale watu wanafaa kutulinda hao ndio wanatuua. Sasa ni nani mwingine tunaweza lilia?
Well, it's the duality of the state is supposed to protect you, but the state has also harmed you. And as a person, psychologically, where do you go with that? It leaves you in a state of complete powerlessness and often hopelessness.
After that night-long vigil in the rain, the community carried the now decomposing body on a motorbike again to the Kariobangi police station. Eventually, a police car was availed to ferry the body to the city mortuary.
Nikaenda nikakuta mtu wa kwetu mwenye tumesoma na yeye hivi, nikamwambia mwili ndio hiyo, niweke. Mwili ikuwekwa, iliwekwa chini. Mwili ilikuwa imeosha kabisa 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 kabisa, mwili ilikuwa imeisha. Siku ya tatu ndio nilienda kwenda nikakuta mtoto ni unknown, ana watu wao.
Apparently, the label unknown was not a mistake. It was part of a cover-up strategy.
Tuliambiwa hii mwili yenyu ilikuwa inatakikana ifanyiwe postmortem, mkute kama amefanyi.
I mean, it was just a series of harassment after harassment. The family was completely dejected.
Well, it's quite sad. Sometimes if we feel that the public undergo some level of discomfort while seeking the services of the NPS, it also sometimes affects us because it is not the way we want to be viewed by the public.
At that point, the family sought help from a non-governmental organization that assists victims of torture, the Independent Medical Legal Unit, IMLU. An autopsy report indicated that the bullet cut the little girl's chin, fractured her lower jaw, lacerated her tongue, and lodged itself at the neck, injuring her spinal cord.
IMLU alinipeleka huko na wakanisimamia, nikaanza kukasoli wangu. Na hadi wa leo nikasikia yani hiyo kitu juu kuna sometime mimi hukaa hivi nikiona watoto wenyewe wakitokea shule saa 10 nasikianga yani vibaya nao. Nikiona huyo mtoi na feel vibaya, hata najipatanga sometime nalia peke yangu. Mimi hupigia tu huyo Karo ananicancel bado hata kwa simu.
Kiona tu polisi amebeba bunduki hivi, nasikia ngaro yangu, nasikia tu kulia.
Cynthia Waithera's remains lie in a grave in a deserted homestead in Manju village, Murang'a County. The search for justice continues for this family. Sylvia Chebet for Citizen Weekend.